Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji watukufu, tuko katika wilaya ya Handeni katika mkoa huu wa Tanga, na leo hapa wilaya nzima, uongozi wote wa wilaya nzima katika upande wa BAKWATA kuanzia ngazi ya msikiti na kata hadi wilaya tumekusanyika hapa kwa sababu ya mafunzo rasmi, na hapa tunaye mwenyekiti wa wilaya Alhaji Saidi Ngole, lakini tunaye hapa ambaye kwamba ndio mkufunzi wa semina hii Mzee Shekhe Yakubu Pera. Mzee Shekhe Yakubu Pera, hebu mwambie mtazamaji anataka kujua leo, ana shauku hii semina inahusiana na nini?
Inahusiana na mipango ya maendeleo katika BAKWATA, mipango ya maendeleo katika BAKWATA.
Naam. Mipango
Maana hatuwezi tukwenda hivi hivi, lazima tuwe na mipango kwa kipindi cha miaka 5 tutafanya nini.
lazima Naam. Wala.
Ndio maana makubwa.
Asante. Ndugu watukufu watazamaji, labda kidogo tumsikie Raisul Jalsa wetu, mwenyekiti wa baraza la BAKWATA katika hii wilaya ya Handeni. Mwenyekiti, unasemaje kuhusiana na faida labda za kuhusiana na masomo kama haya?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza sisi kama viongozi wa wilaya, matarajio yetu ni makubwa katika semina hizi. Kama alivyosema mkufunzi, jambo lolote linaanza kwenye mipango. Mkikosea kwenye mipango, jambo zima lote mmelikosea. Kwa hiyo naamini kabisa baada ya semina hii, wahudhuriaji wa semina hii wakitoka hapa, tumepata mahala pa kuanzia, na hii inaonyesha kabisa kwamba BAKWATA sasa imebadilika.
Mashallah. Naam.
Kuwa na mipango ya miaka 5 maana yake ni nini? Ni kwamba watu wasiende kufanya kazi kwa mazoea. Sasa tubadilike, tujitambue na tuache mazoea. Kwa hiyo naamini kwa semina hii tutakwenda kuwa na mipango ambayo itaanzia ngazi ya msikiti kule waliko waumini wengi, kitu ambacho na uhakika kabisa baraza sasa itaanza kupiga hatua tofauti ilivyokuwa huko nyuma.
Asante ndugu watukufu watazamaji, bila shaka mmefaidi, na sasa muendelee kufuatilia hatua hadi hatua, na msisahau kusubscribe chini ya video zenu hapo kuna maandishi yameandikwa subscribe, mtabonyeza, ikitoka alama ya kengele pia mtaibonyeza ili kuweza kupata video zetu mara pale tunapozituma. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.